Matungu ambapo maandalizi yamekamilika katika eneo bunge hilo kwa uchaguzi mdogo utakaofanyika hapo kesho. Lakini siku moja kabla ya uchaguzi huo, wa chama cha ANC kimelalamikia njama ya wizi wa kura katika eneo hilo. Mwanahabari wetu David Muthoka yupo Matungu na sasa tunajumuika naye kwa matangazo mubashara. Muthoka, iwapo unanipata, kulikoni Matungu?
Naam, hali ishwari kabisa Elizabeth Mutuku, na kupata vema kabisa kwa njia nyingine mubashara zaidi. Sipo tu katika eneo la Matungu, bali nipo katika kituo kikuu zaidi cha kuhesabia na kupigia kura katika eneo hili la Matungu. Ni kituo kinachofahamika kama Harambee. Ni mojawapo tu ya vituo ambavyo hiyo kesho vitakuwa vikitumika na wapiga kura zaidi ya 62,000 hapa katika eneo bunge la Matungu kuamua ni nani atakayekuwa mbunge wao katika miaka miwili ijayo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Elizabeth Mutuku, hii leo bila shaka ni mkesha tu wa uchaguzi mdogo wa hapa eneo bunge la Matungu. Kama nilivyosema, tuna vituo 116 vya kupigia kura, ila hiki ni kituo cha Harambee ndicho kituo kikuu zaidi, na hapa bila shaka mida tu ya mabaadaye hiyo kesho kama saa 8 saa 9 usiku tutakuwa tunajua mshindi. Wawaniaji ni 15, miongoni mwa hao haswa wanaopigiwa upatu zaidi kutifua kivumbi ni David Were anayepeperusha bendera ya chama cha ODM. Yupo Peter Oscar Nabulindo anayepeperusha bendera ya chama cha Amani National Congress. Pia yupo Alex Lanya ambaye anapeperusha bendera ya chama kichanga zaidi nchini, chama cha UDA ambacho kinahusishwa na naibu wa rais William Ruto. Ni hao tu ni baadhi tu ya wawaniaji hiyo kesho. Elizabeth Mutuku, tunatarajia kuona kivumbi kikitifuka. Kumbuka Elizabeth, sio tu mchuano kati ya hawa watatu niliyosema, bali ni mchuano unaohusisha wanasiasa wa kitaifa. Manake katika miezi ya hivi karibuni, au ukipenda katika kipindi tu cha wiki 4 zilizopita, ambapo kampeni zilikuwa zimeshika kasi hapa katika eneo la Matungu, tumeona vikosi vya William Ruto vikija kusaka uungwaji mkono haswa kwa mgombea wao Alex Lanya. Tumemwona Musalia Mudavadi akiwa hapa hata akiungana na viongozi wengine ambao sio wa ANC ikiwemo Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU, kujaribu kusaka uungwaji mkono wa mgombea wa chama cha ANC Peter Nabulindo. Pia tumemwona Raila Odinga pamoja na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya wakikita kambi hapa siku nenda siku rudi kujaribu tu vile vile kusaka uungwaji mkono kwa mgombea wao ambaye si mwingine bali ni David Were. Elizabeth Mutuku, wawaniaji kama nilivyosema ni 15, atakayekuwa mshindi ni mmoja, sijui ni nani Elizabeth Mutuku, ila usicheze mbali, manake hiyo kesho tutakuwa tunatangaza matangazo mubashara tu yani yepi yanayojiri hapa katika eneo bunge la Matungu. Elizabeth, kabla tu sijatamatisha, ningependa bila shaka kuzungumzia mawili matatu. Bila shaka nilisema Musalia Mudavadi amekuwa akikita kambi hapa na viongozi wengine wa ANC kujaribu kusaka uungwaji mkono, na hii leo amezungumza na wanahabari. Hebu tusikie alichosema kuhusiana na uchaguzi mdogo wa hiyo kesho, na haswa katika siku hii ambayo ni mkesha wa uchaguzi mdogo hapa katika eneo bunge la Matungu.
It is so obvious that the governor has been at the center and the forefront, governor of Kakamega, in campaigning for the ODM candidate. So any of his officials being involved directly in the process of managing the elections in Kakamega or in Matungu in particular, then is out of line. It's a breach.
And this particular poll official that was recruited happens to be an employee of the county government of Kakamega. And since the issue was brought to our attention, and this is partly why we share list of poll officials with candidates and poll officials, since they have raised certain objections, we have taken action by putting that officer off the deployment list, and that officer will not be involved in this particular election, and that should rest that matter. And should there be any other complaints regarding the poll officials that we are deploying, we will address them And deal with any other issues as well that may arise.
Naam, Elizabeth Mutuku, na kwa faida tu ya watazamaji wetu, hiyo ndio ilikuwa kauli ya Musalia Mudavadi mapema leo. Bila shaka tunatarajia kuona ni nani atakayemrithi Justus Murunga aliyekuwa mbunge katika eneo hili tangia mwaka 2013 na aliyefariki mwaka jana. Elizabeth Mutuku, kama nilivyosema awali, wawaniaji ni 15, mshindi tunamtarajia kuwa mmoja, sijui ni nani. Usicheze mbali, Elizabeth.
Asante sana David Muthoka. Mwendo wa saa 3 zaidi tutakuwa tukifuatilia, manake kama ulivyosema mshindi ni mmoja. Na huko